Full time mchezo umemalizika, ligi kuu soka Tanzania bara. Mnyama Simba amerudi kwa kishindo. Mnyama Simba anahitaji heshima yake kwa nguvu, mabao 2-0. Wazee wa mapigo na mwendo, hatimaye mwendo umeganda katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Nipo na mdadisi mbukuzi wa soka Hamisi Kabwe, mtaalamu kweli kweli.
Niambie. Niko vizuri. Safi kabisa, niko vizuri. Burudani. Kwa nini? Basi kwa sababu nikifanyaga interview kaka, eti kwa mfano kama hivi labda Simba ametoka kushinda au Yanga, watu wanakuambia una furaha timu yako imeshinda. Yanga akishinda ukiwa pale safi, niko ukiwa umechangamka. Yanga wakishinda watu eti Yanga wakishinda ukifanya kwa bashasha, wewe tunakujua Simba ikishinda wewe tunakujua wewe kolo tu. Sasa mtaki hata nifurahi mpira.
Sawa sawa, dakika 90 uwanjani, mnyama Simba ni kama amerudi kwa kishindo kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Mchezo ulikuwaje dakika 90 uwanjani? Mabao 2-0 kwa mnyama.
Ilikuwa ni lazima Mashujaa wafunge. Ilikuwa ni lazima Mashujaa wafunge kwa sababu Simba wamepitia kipindi kigumu hapa. Umeona? Na ikabidi wafanye marekebisho ya kikosi. Na aina ya marekebisho ya kikosi waliyofanya, mimi nilitegemea hichi ambacho alichokutana nacho Mashujaa leo. Wachezaji wengi ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana kiukweli. Mimi nilishazungumza na ninazungumzaga mara kadhaa ya kwamba klabu za Simba na Yanga kwa sababu hawana hao ma technical director, wanahitaji kupata wachezaji ambao wana uwezo binafsi zaidi kuliko chochote. Ni kama vile Simba wamenisikia hivi. Kwenye dirisha hili dogo wamejaza wachezaji wengi ambao wana individual brilliance ya hali ya juu. Sijui mlivyo Ansi Choura, Libasse Gueye, Mwamba Lusaka Chama, alafu unakuja nani? Nickson Kibabage, alafu golikipa Jibrila Kasari. Sijui vizuri. Jibrila Kasari. Hao wote ukiwaangalia individual brilliance yao kubwa. Kwa aina ya ligi yetu, timu nyingi huwa zinapenda kucheza kwenye low block, wanacheza wakiwa wameweka juu. Aina ya mpira ambao Mashujaa waliingia nayo leo hii, nilijua kabisa hawa watoki. Muda mwingi walikuwa wamekaa kwenye eneo lao wakiwa wanasubiria Simba waje wawashambulie, wawapokonye mpira, washambulie kwa counter attack. Lakini ikawa ni ngumu kwa sababu leo mwalimu Steve Barker namna ambavyo alivyopanga kikosi chake kiukweli na ushapu wa wachezaji ulikuwa ni mkubwa sana. Kwenye eneo la kiungo Yusuf Ngoma anapiga kazi sana kama kiungo mkabaji pase leo kaanza naye. Alafu juu akaanza na viungo washambuliaji wawili, Chama na Chura ambao walikuwa wanaingia ndani. Alafu juu yao yupo bwana mdogo Morris Abraham, kulia anacheza Libasse Gueye, sio nzuri. Alikuwa alicheza na ndi Morris Abraham na Chama katikati pale kama namba 8 wawili. Sio vizuri. Alafu kushoto Ansi Choura, namba 9 anacheza Kibu Denis, namba 9 muongo muongo, alafu kulia Libasse Gueye. Kwa hiyo lengo na madhumuni Mashujaa wakifika tu Simba kwenye eneo lao kwa haraka wafanyie pressing, wapokonye mpira, wapige counter attack. Walifanikiwa shambulizi moja ambalo alilicheza Jibril Kasari, kama unakumbuka, ilikuwa ni save ya maana sana. Lakini mara zote ambazo Simba walikuwa wanaenda kwenye lango la Mashujaa walikosa utulivu tu, waliwatawala sana kwenye lile eneo la 18 kuja kwenye ile 14 yard kuja mpaka kwenye yale mashavu ya uwanja, half space zile. Mote mule walikuwa wanawatawala kwa kiasi kikubwa sana. Kitu pekee ambacho Simba walikikosa ni mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kukiunganisha kiungo cha ushambuliaji na ushambuliaji wenyewe ku react na kuwa productive zaidi, haswa kwa Kibu Denis. Kibu Denis aliwaumiza sana Simba, walikuwa na wakaba, mpira mingi ilikuwa inapotea, mpira mingi ilikuwa haikai, na kibaya zaidi alikuwa sio productive kwenye eneo la nini la ushambuliaji. Lakini ukija kuanzia kwenye eneo la kiungo sasa, Kuja mpaka mbele. Shughuli ambazo zilikuwa anafanya Libasse Gueye, shughuli ambazo walizokuwa anafanya Anicet Oura kwenye 1v1 zilikuwa za kipekee sana. Kaka, yule Chama aise, Simba nafikiri kwa watu ambao tulikuwa tunawalaumu inabidi tuwaombe radhi. Ni bora Chama mzee, ni bora Chama mzee kuliko Mutale kijana. Leo Chama alikuwa anacheza kama deep line playmaker, anakuja chini kuichezesha timu, anaanzisha mashambulizi yeye, anafungua, anaomba pasi, anapiga pasi kwenye njia zinazofika. Leo Chama alikuwa anaangalia pasi ya accuracy yake ilikuwa ni asilimia zaidi ya 88. Passing accuracy asilimia 88 zaidi, uwezo wa kupiga pasi, namna ambavyo anavyojiposition, namna ambavyo anavyolitawala lile eneo la kiungo cha ushambuliaji was superb. Chama ni mastermind. Bora uwe na Chama mzee kuliko kuwa na Joshua Mutale kijana. Maamuzi walioyafanya Simba Sports Club kwenda kumchukua Mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama, yalikuwa ni sahihi zaidi.
Sawa. Kabwe, Simba kipindi cha kwanza imecheza vizuri sana na wengi wakazungumzia Simba kama imeanza kurudi sasa, Simba imeanza kuonyesha matumaini. Ni kweli tunaweza tukatumia hiyo kauli kwamba Simba imeanza kujipata?
Wanachohitaji Simba ni muunganiko tu. Wanachohitaji Simba, mimi nilivyoona leo Simba, wanachohitaji ni muunganiko, wachezaji kuelewana. Chama movements zake ni hizi, Anicet Oura movements zake ni hizi, kwa sababu kuna combination fulani niliona kati ya Chama, Nickson Kibabage na Anicet Oura, hiyo triangle upande wa kushoto, simula vizuri, hiyo triangle ikija ikiclick ikaelewana vizuri, trust me, watu wanaweza kaumia sana kikweli. Yaani hiyo triangle ikija Anicet Oura, Chama na Nickson Kibabage, kuna triangle aliitengeneza upande wa kushoto. Kama kuna maelewano fulani walianza kuelewana, kama wakija wakielewana vizuri zaidi, my brother, Simba wanaweza wakawatapisha sana watu damu. Simba wanaweza wakawatapisha watu damu sana.
Kwa
Sio mara moja hii, wakati anasajiliwa Anicet Oura, wakati anasajiliwa Libasse Gueye, kinywa changu mimi kilizungumza maneno haya ya kwamba kama kuna usajili Simba wamefanya kwa usahihi, kwa kuzingatia misingi yote ya mpira wa miguu na scouting, basi ni usajili huu wa dirisha dogo. Kaka, ninachosema kuhusiana na Simba kwamba wanaweza watapisha watu damu, sio kwamba na bumba bumba au na wasifu kinafiki, na wasifu kwa sababu huo ndio ukweli. Uwezo wa mchezaji mmoja mmoja hivi sasa Simba Sports Club wamejipata. Uwezo wa mchezaji mmoja mmoja Simba Sports Club hivi sasa wamejipata. Fikiria leo ujue Mpanzu hajagusa nyasi, alafu show zimeendelea kama kawaida, party after party,
Kwanza anapaswa kujitathmini kwa hiki
vibaya mno. Kwa mfano kama anavyocheza Anicet Oura, Mpanzu lazima ajitathmini big time,
Anicet anaweza akamweka Mpanzu.
vibaya mno. Dogo ana skills, utulivu, sio mchoyo. Tatizo la Mpanzu ni moja tu, Mpanzu anapenda sana kukokota mpira. Mpanzu anapenda kukokota mpira, ila muangalie Anicet Oura, anaachia moja, anafungua panapostahili kupiga chenga, anapiga chenga, anapiga pasi, wengine wafanye nini? Wafunge. Kwa hiyo siri ya Anicet Oura ni kutokuwa mbinafsi, anacheza kitimu zaidi, tofauti na Mpanzu ambaye anacheza nini? Kibinafsi. Sasa fikiria Mpanzu abadilike, yani Mpanzu abadilike na yeye aanze kucheza kitimu, alafu hiyo timu ina Mpanzu, ina Anicet Oura ndani yake, ina Chama, ina Libasse Gueye. Sema nikicheka hapa nitaonekana wataniambia huyu kolo.
Sawa, bao la Libasa.
Hebu kaka, hebu tuongee ukweli. Yaani kiroho safi, tuongee yani bila kuwa na nandia. Yaani yule Mpanzu abadilike. Mpanzu abadilike. Aache uchoyo binafsi, kukokota mpira. Awe anacheza kitimu zaidi. Kuna Mpanzu hapa, kuna Anicet Oura, kuna Mwamba Lusaka Chama, alafu kuna Libasse Gueye.
Mshambuliaji Jonathan Sowah. Unajua Simba wana wachezaji wengi wazuri. Unajua Simba wana quality sana. Yaani nimekuja kufikiria hapa ndo nimekuja kumbe Simba wana quality kiasi hichi. Yaani baada ya kuona sasa wachezaji vizuri na kujiridhisha kwamba Simba dirisha dogo wamefanya usajili mzuri, nimegundua kwamba Simba wana quality, waache mapepe.
Sawa, goli ile ambalo amefunga Libasse Gueye, zile cutting zake ambazo anazifanya si mara moja au mara mbili, huenda akawatapisha sana ama akawavunja nyonga magolikipa wa Tanzania.
Haihitaji degree, masters, PhD kujua Libasse Gueye ni mchezaji hatari kiasi gani. Libasse Gueye silaha yake kubwa ni mguu wake wa kushoto. Ana kile kimguu cha kuficha mpira namna hii, sio vizuri. Alafu ana uthubutu wa kuogopi, anakufuata. Ana yale majivuno chanya na kufuata, njoo. Leo nilikuwa naangalia kwenye mechi ya Mashujaa upande wa kushoto ambapo alikuwa anatokea yeye. Kuna muda beki wa Mashujaa alikuwa hataki kumsogelea kabisa, kwa sababu kila akimsogelea alikuwa anafanya foul. Zile catalog zake za kupiga ule mpira unazunguka vile, zile ni catalog ambazo mara nyingi sana huwa alikuwa anazitumia Eden Hazard. Sio vizuri. Eden Hazard ndo alikuwa anapenda kukivu ile mpira namna hiyo. So Libasse Gueye ni aina ya wachezaji hao ambao wana hiyo quality ya kukuonyesha huo ubora na kufunga kwa staili yoyote ikiwemo staili, kwa sababu yale majaribio kafanya kama matatu alafu moja kamba, ina maana yale majaribio haishafanyia mazoezi zaidi na yuko fit na anayajua ipasavyo, ndio maana leo anafunga. So kwenye 1v1 ni kila ana uwezo mkubwa sana wa kunandiwa kuchezesha timu, sio mvivu kiwanjani, anarudi kuisaidia timu ya hatari ambayo akaenda kuigharimu timu pinzani.
Penalti ambayo waliipata Simba, ambaye Libasse Gueye ndiye ambaye alichezewa faulu, ilikuwa ni penalti halali ama Mohamed Arajiga
Hata tuseme mbali, ilikuwa sio penalti, hakuvurunda, ila kwenye lile tukio amewaibia Mashujaa. Ndio maana hata Mwenyezi Mungu akajalia Simba wakaikosa ile penalti. Kibu Denis akapiga penalti mbovu, wakakosa. Haikuwa penalti, haikuwa penalti. Huo ndio uhalisia. Simula vizuri, haikuwa penalti
Kwa namna ambavyo umeiona Simba inaleta matumaini kuelekea katika mechi ya Esperance.
makubwa mno. Na nafikiri kuna kitu mwalimu Steve Barker anapaswa kukitengeneza. Chama pamoja na kusema pamoja na watu kusema ana umri mkubwa, lakini wanaweza wakamtengenezea mazingira mazuri akawasaidia kwenye eneo la creativity, ubunifu. Kwa nini? Nimemwangalia Chama nikaikumbuka Juve ya mwaka 2015 14, hii ya katikati, ile Juve ya kina Paul Pogba, Claudio Marchisio pamoja na Pirlo. Alichokifanya nakumbuka ni Antonio Conte na Massimiliano Allegri walimtengenezea mazingira ya kumprotect Pirlo, licha ya kuwa na umri mkubwa Pirlo. Majukumu alompa Pirlo ni kuhakikisha kwamba anapiga pasi za mauaji tu. Yaani kazi yake ni kuangalia wapi apeleke mpira kwa usahihi. Alafu kazi ya kukaba na kuichezesha timu aliwaachia Claudio Marchisio pamoja na Paul Pogba. Nafikiri mwalimu Steve Barker anapaswa kumtengenezea mazingira hayo Chama. Mtengeneze Chama awe mtu ambaye anatengeneza creativity tu. Alafu chini Yusuf Kagoma acheze kama Claudio Marchisio. Acheze kama nani? Claudio Marchisio. Alafu Nabi Kamara au tuseme labda Morris Abraham, mpe majukumu ya kucheza kama Paul Labile Pogba. Mpe huo uhuru Chama wa kuwatawanya wapinzani. Mimi naiona Simba ya biriani, asali, maziwa inakuja kwa mchezaji mmoja mmoja. Naiona Simba ile ya biriani, asali na maziwa. Mimi naiona kabisa Simba kama itaendelea na hichi ambacho anachokifanya na mwalimu akapata angalau ubora wa wachezaji tena kwa asilimia nyingine 60, Esperance de Tunis hawatoki Benjamin Mkapa. Mwalimu hapa katikati hapa hizi siku mbili akapata angalau uwezo wa wachezaji kwa 60% kwa jinsi ambavyo nilivyowaona wakina Anicet Oura, mpe tu ile winga ya kushoto, mpe winga ya kulia Libasse Gueye, mwache Chama hudumu pale pale, mwekee na Bikamara, mwekee Yusuf Kagoma wacheze. Sura vizuri, kwa sababu Jonathan Sowah atakuwepo kama mshambuliaji wa mwisho ama Suleiman Mwalimu. Cheza na mshambuliaji wa mwisho, achana na Kibu Dennis. Achana na Kibu Dennis, weka mshambuliaji wa mwisho Suleiman Mwalimu, aanzie benchi, aanzie benchi kabisa, yani asingie, aanzie benchi.
Aanzie benchi.
Anza na Suleiman Mwalimu, anza na Jonathan Sowah. Esperance de Tunis na kuhakikishia hawatoki, wanakutana na ubaya ubwela pale Benjamin Mkapa.
Bana, neno la mwisho la mchambuzi Hamisi Kabwe, tumezungumza mara baada ya mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kumalizika, tutazungumza mengi.
Nashukuru sana.